Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wengi mnafahamu ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia ni mbunge wa Hai na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anaitwa Freeman MBOWE, kadhalika mbunge wa pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko, wako rumande mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo zipo, huenda vigogo hawa wawili wakalia Krismasi ndani ama Central Segerea pale, kama ambavyo walilia pia Pasaka ya mwaka huu ndani Segerea. Kwa hivyo kunazo taarifa ambazo zinadai huenda wakalia Krismasi hii pia pale Segerea. Na sio hao tu, bali kuna vigogo wengine 9 wanaokabiliwa na kesi zilizoko katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambao inaelezwa kwamba kuna uwezekano wakasherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya wakiwa rumande kutokana na sababu mbalimbali ikiwamo za upelelezi kutokamilika. Lakini wengine kesi zao hazina dhamana na wengine walifutiwa dhamana. Miongoni mwa vigogo hao ni pamoja na Henry Kitilia na maafisa wa zamani wa benki ya Stanbic Shose Sinare na Sioi Solomon wanaosota rumande kwa takriban miaka 2 na miezi 8 sasa kutokana na upelelezi wa shauri lao la utakatishaji wa fedha kutokamilika. Wote walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Aprili mosi 2016. Ikumbuke Kitila ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya uwekezaji wa mitaji na dhamana yani IGMA, pia aliwahi kuwa kamishna mkuu wa TRA. Mbali na Kitila, wao pia mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli Raiko anaitwa Ben Hadadi Tito, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE, wafanyabiashara Habinda Seti na James Rugemalira. Wengine ni Yusufu Ali maarufu kama Shehe au Mpemba, Mohamed Mustafa, Yusuf Ali, Dr. Ringo Tenga na mkurugenzi wa udhaminishaji almasi na vito Tanzania Tansot anaitwa Achadi Kalugendo. Sasa mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni ya hodhi hii ya rasilimali za reli Tanzania Tito na wenzake wawili, mwanasheria wa Raiko Emmanuel Masawe na mfanyabiashara na mwakilishi wa kampuni ya Rothschild South Africa, hii inatoka South Africa, inaitwa Peter Limited Kanji Mwinyujuma, wanakabiliwa na mashtaka 8. Walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 14 Machi 2016 wa kujibu mashtaka hayo ikiwamo kuisababisha serikali hasara, lakini hadi sasa upelelezi haujakamilika. Kesi yao itatajwa tena Disemba 27. Na kuhusu Chadema, uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumfutia dhamana mwenyekiti wa Chadema MBOWE, Freeman MBOWE huyu na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kutokana na kukiuka masharti huenda ukasababisha wawili hao pia wakalia Krismasi pale ndani ama mahabusu. Wafanyabiashara Seti na Rugemalira wao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na wanaendelea kusota rumande kutokana na upelelezi wa sharti hilo kutokamilika. Walifikishwa Kisutu Juni 19, 2017 kujibu mashtaka 12 ikiwemo ya utakatishaji fedha. Kesi yao itatajwa tena itakuwa ni Disemba 20. Yusufu Ali maarufu kama Shehe na Mpemba, yeye wao walitajwa na Rais Magufuli kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo na wenzake watano wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Wengine ni Charles Mruto, Benedict Kungwa, Jumanne China, Ahmed Nyangongo na Pius Kulagwa ambao walifikishwa mahakamani hapo ilikuwa ni Novemba 16, 2016. Upelelezi wa kesi yao hujakamilika na itatajwa tena Disemba 18. Alafu kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili wafanyabiashara watano Mohamed Mustafa, Yusuf Ali, Aloyesia Gonzaga Madango, Isaac Wilfred Kasanga, Taherar Sujadin na Taherar na Mohamed Saif Kabla. Yusufu aliwahi kutajwa na Rais Magufuli kuwa ana mashine inayotoa risiti za kielektroniki nje ya mfumo wa TRA na kuzisambaza kwa wafanyabiashara wengine, hivyo kujiingizia shilingi milioni 7 kwa dakika. Wote walifikishwa Kisutu Julai 16 na kesi yao itatajwa tena Disemba 19. Alafu vigogo wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms Limited akiwemo wakili maarufu Dr. Tenga wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Wengine ni mhandisi Hafidh Shamte na Shahid Shamte. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo anaitwa Peter Non, mkuu wa fedha Noel Chacha na Six Telecom yenyewe. Wanakabiliwa na mashtaka 6 na walifikishwa mahakamani hapo ilikuwa ni Novemba 20, 2017. Upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na itatajwa tena Disemba 21. Shauri jingine mahakamani linalowahusu mkurugenzi wa udhaminishaji Almasi na Vito Tanzania Tansot Kukalugendo na mdhamini wa Almasi Edward Ruyemam ambaye ni waajiriwa wa serikali wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na kusababisha serikali hasara. Kesi yao itatajwa tena Disemba 17 mwaka huu. Sasa iko hivi. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitangazwa na mahakama hakimu mkazi Kisutu pale, nadhani na Mahakama Kuu ya Tanzania kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, walisema kwamba watakwenda likizo ya tarehe 10, tarehe 15, tarehe 15 watakwenda likizo kwa ajili na watakuwa wanashughulika na kesi zile za dharura peke yake, lakini kesi nyingine kama hizi za kawaida hazitakuwa zikishughulikiwa. Kesi ambazo mahakama itakuwa inashughulika nazo ni zile za dharura peke yake mpaka ambapo siku hizi za Krismasi na mwaka mpya zitakwisha. Kwa hivyo ndio maana nakwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa asilimia kama 90-80 hivi Freeman MBOWE mwenyekiti wa Chadema Taifa na Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini wakala rumande na vigogo hao wengine ambao nimewataja, kwa sababu ukiangalia wengi wana tarehe 21, tarehe 20, tarehe 17, wakati ambapo mahakama tayari imesema kwamba tarehe 15 itakwenda mapumziko ya sikukuu za mwaka mpya na Krismasi. Kwa kama mahakama inaenda mapumziko kwa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya na zitakuwa zikishughulika tu na zile kesi za dharura, maana hiyo hawa vigogo lazima wasote rumande kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakutakuwa na jaji wala hakimu wa kushughulika na kesi zao. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.